Miili ya wanafunzi wawili wa familia moja waliopoteza maisha katika ajali ya basi la shule ya msingi King David, Johari Simoni mwenye umri wa miaka 7 na Emmanuel Simoni mwenye umri wa miaka 5 inaagwa leo katika kanisa la Anglikana Dayosisi ya Newala tayari kwa kusafirishwa kwenda kwao mkoani Dodoma kwa mazishi. Ajali hiyo ilitokea jana Julai 26 asubuhi na kusababisha vifo vya watu 13, kati yao wanafunzi ni 11, wanafunzi ni 11 wa shule hiyo bana. Kati ya wanafunzi 11, wanafunzi wawili ni wa familia moja ambayo ndo hao niliowataja hapo juu. Familia hiyo bana, tunawapa pole sana ndugu na jamaa wote wanaohusika kwenye msiba huo. Wazazi hao wanapoteza watoto wao wote wawili kwa wakati mmoja. Sina cha kusema, ila hawa wazazi wanatakiwa kuangaliwa sana, hawawezi kuwa sawa. Na ni nani wa kuangalia? Peke yake ni Mungu tu ndo anaweza kuwafariji wao na sio mwanadamu yoyote ambaye anaweza kuwafariji. Watu wamekuja wakatuma salamu kuweka komenti zao hapa, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba watoto wadogo ndo tunawapoteza maskini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yesu awafariji wazazi hao. Lakini huyu hapa alisema rest in peace, lakini Mungu awatie nguvu, Mungu awatie nguvu bana, poleni sana. Naona Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, amina. RP, Mungu awapatie nguvu wazazi wenu, mbele yenu nyuma yetu. Baba wapumzike kwa amani, watoto wazuri. Mungu awatie nguvu, Mungu awatie nguvu hawa wazazi. Pole sana, inauma sana, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Hakika inauma sana, hakuna wakati mgumu maishani kama kupoteza watu ambao umezoea kuwaona kila siku nyumbani. Mungu awape subira wafiwa. Poleni sana kaka, tunatambua maumivu ya mwanaume. Mungu wangu, lakini inauma sana. Comment RP wapumzike salama, akaweka emoji za kulia RP, lakini inauma sana. Comment RP wapumzike salama, unaona bana, wapumzike kwa amani. Unaona watu inasikitisha sana, watoto wadogo ambao hawana makosa, Mwenyezi Mungu anawachukua, lakini hatuwezi kulaumu Mwenyezi, kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Wapumzike kwa amani, amina. Da, pole sana wazazi hawa, maumivu wanayopitia jamani. Mungu awafariji, awe faraja kwenu. Poleni sana, lakini Mungu awape nguvu wazazi hawa. Da, viatu vigumu, viatu vigumu hivi kuvivaa jamani, inauma. Mungu tu ndo akawe mfariji wenu. Ukipewa viatu kama hivyo wanasema ni vigumu sana. Mungu tu ndo akawe faraja kwenu. Amina. Komenti RP bana, watoto hao wapo wanaagwa muda huu kusafirishwa kupelekwa Dodoma kwa ajili ya maziko, kuwekwa kwenye nyumba yao ya milele. Safi Online imepokea kwa masikitiko makubwa kabisa msiba huu mkubwa wa wapendwa wetu. Mwenyezi Mungu aitie nguvu familia ya Bwana Simoni, wanafunzi wenzake wa King David, ndugu na jamaa na marafiki wote watakaohudhuria katika msiba huo. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Amina.